Okay, ni time ya jukwaa la vipaji. It is over. Leo ni Sinco TV. Bana 1 and 2 bana, leo niko na Max eh. Akatuchukue moja mbili tatu. Bana, mambo vipi?
Wanyaje bro?
Kama kawaida.
Nyama.
Kwenye mwezi.
Si fresh.
Umependeza, umeshine nini?
Vitu vya kawaida hivi bro.
Nzuri. Bana Max, leo bana Sinco TV nataka kufahamu Max ni nani? Max ni mtu wa aina gani? Historia kwa ufupi.
Max ni artist wa music kama kawaida, kama mnavyonifahamu, naimba hivyo, nimekuwa nikifanya ngoma tofauti tofauti, watu wanazisikiliza pia.
Oh, so natamani tufahamu historia kidogo kwa ufupi. Max ni mtu ambaye ametokea sehemu fulani, amezaliwa wapi, hivyo kisi.
Max kazaliwa Nzega wilayani hapa hapa, kakulia hapa, akafanikiwa kusoma Silimuka nje hapa kidogo. Nimesoma Silimuka pale mpaka la saba, sikufanikiwa kuendelea. Si unajua vijana mambo mengi, nikachana na shule, nikaona mambo yanakuwa ni mengi. Sasa kila nikirudi nyumbani, mzee akichukua daftari anakutana na mistari, naandika mangoma kwa shule, nikaiachia hapo, nikafocus na mambo ya music.
Kwa hiyo hatua yako ya mziki imeanzia primary.
Primary nakumbuka kuna mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Jose. Sasa hivi nahisi atakuwa ananisikia. Hata Facebook ukiingia na comment sana. Ni toka shule watu wanajua kama ninaimba, nimekuwa nikifanya cover kwenye sherehe tofauti tofauti pia. Mwanangu sana yule alikuwa anapenda kudance. Kwa hiyo ni watu wawili, ilikuwa ni Max, Jose.
Oh. So Max mziki wake umeanzia shule. Ndio hatua ambayo umeanza kimziki. Nzuri. Na pia kitu kingine Max, watu wanatamani kufahamu Max anaimba mziki wa aina gani?
Bana, Max anaimba music, yani tuseme nikiongelea muziki, mimi ni mtu ambaye nimeanza na hip hop kabla sijaanza kuimba. Nimeanza kwa kuchana. Niliosoma nao wanaelewa primary. Nimeanza kwa kuchana, nimetoka huko nimekuja kuanza kuimba muziki wa kawaida ya R&B. Unaona? Mimi tuseme msanii siku zote watu wanasema msanii ni yule anaweza kufanya music ya aina yoyote ile, utaimba pop, utaimba nini, utaimba. Yani ukiletwa nyimbo yoyote imba. Ila mimi nimeanzia hip hop mpaka kufikia huku sasa hivi naimba kawaida. Ni kumshukuru Mungu.
Oh, kwa Max unaimba nyimbo yote yoyote unaimba.
Yoyote. Yoyote ile naimba.
Okay, vizuri sana. So tunasikia ngoma yako imekuwa viral sana na hususan hii ambayo inaitwa aje hii ngoma?
Mvua.
Mvua, mvua, yes. Mvua imekuwa ni ngoma ambayo imeenda viral, hata tukiangalia challenge zake zimekuwa ni kubwa sana, watu wameipokea kwa kiasi kikubwa. Natamani kufahamu idea ya hii ngoma imetokea wapi?
Idea ya ngoma bana imetokea studio, nilikuwa na mwanangu humo, siku moja akapiga kamdundo, nikaiweka pale, nikaweka kidogo, akasema kwamba mbona kama kitu hicho fresh, akasema fresh, tutaifanya siku nyingine. Sasa nikatoka nikaenda maskani nilivyoandika, nikamtumia mwanangu yupo Singida kule, akafanya beat, alipofanya beat akanitumia huku, nikamwambia fresh, nikatuma voice, akasema upite kwa humu, nikaifanya hiyo Mvua.
Oh. Sasa why umtumie mtu wa Singida ili hali kwamba Nzega pia tunasikia kuna maproducer, kuna wapiga biti wazuri, kwa nini Singida isiwe hapa?
Tulifanya Singida kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na producer wake. Unakuta kama Diamond akiwa na rekodi, hata akiwa studio kama ni mfuatiliaji, unaonaga wana vibe sana akiwa na Zombie, wana vibe sana, unarekodi kwa raha, unajua zile mnashauriana bwana, hapa weka hii, fanya hivi. Nilifanya na mwanangu kwa sababu huwa tuna vibe sana, na alitakiwa afanye mixing lakini hakufanya kwa sababu alikuwa na safari yake, ndo akatuma tukafanya kwa ai huko, tukamaliza, mvua ikatoka.
So kinzega Nzega unaweza ukaniambia kwamba maproducer gani ambao wanafanya vizuri, maproducer gani ambao wana mixing kali, watu wanapiga biti vizuri. Hebu unaweza ukaniambia watu kama hao?
Ndugu mwandishi, hapo utanigombanisha na mabrother.
No, kwa sababu tunataka tufahamu, unajua soko la mziki linataka vitu kama hivi, yani huwezi kuwa msanii bila kutegemea hawa watu, na Nzega wapo. Why niorozeshe bana.
Wapo mabrother wengi wanafanya vizuri, wanapiga biti vizuri, japokuwa sijabahatika kufanya nao ngoma. Kuna mtu anaitwa Daz. Daz nasikia sana kazi zake. Huwezi amini mimi sipajui studio kwa Daz mpaka sasa hivi. Na nimezaliwa hapa.
Unajua kwa Daz?
Sipajui studio kwa Daz, sija kuingia. Ila nasikia sana midundo yake na nini fresh, lakini nimekuwa nikivibe na mtu mmoja anaitwa I Beat, yuko mitaa Maporomoko kule kwa Steve Touch. Nilikuwa nikivibe naye sana, nimefanya naye ngoma nyingi, nimefanya tangazo la maji la Mponya ile kama mlikuwa mnasikia I Beat. Nimefanya naye ngoma inaitwa Sababu, nimefanya naye Tamu ile ya Finest.
Ukweli tonge tuache utani tampombe. Kama ushawahi kusikia hiyo ngoma nimefanya naye hai. Nimefanya naye ngoma nyingi sana. Lakini kuna mablaza alikuwepo, kuna mtu anaitwa Chundu, sasa hivi studio yake shaihamishaga Tabora, sio wapi huko. Na alikuwa anafanya poa. Kuna mtu anaitwa J Braki na anafanya poa, lakini sijafanikiwa kufanya nao ngoma kwa sababu labda ndo kama nilivyokuambia kuvibe na producer, mkishashikana mmeshikana. Mimi mara nyingi nafanya sana na mwanangu huyo wa Singida.
Oh, okay, poa Max. Eh bwana, ngoma ya mvua imekuwa viral, lakini naamini ngoma ya mvua ilikuwa na changamoto kibao. Ngoma ya mvua imekuwa na changamoto ipi kubwa?
Ngoma nimeandika verse vizuri, chorus. Chorus nilikuwa kila nikiweka naiona mbaya. Kila nikiweka chorus naiona mbaya, nachomoa. Nimefuta chorus nyingi sana mpaka nikaja nikaipata hiyo mvua. Iwe kiangazi ama inyeshe mvua, wangu nimekuchagua, wendo wangu mimi my dear. Tule chapati ama tule bagia, hakuna wa kukusumbua, umenionyesha njia. Umeona? Yaani hicho kitu nilivyofanya fanya chorus nikafuta, nikafanya nikafuta, nikafanya, nilivyokuja kukutana nayo hiyo nikasema hii hapa mbona inakaa? Kachukua nikapachika pale.
Oh, bana, mi bado nipo kwenye hiyo hiyo ngoma ya mvua kwa sababu hiyo ngoma ya mvua ndio imekutambulisha mpaka wanao sasa hivi wengi wanakufahamu. Kupitia hiyo ngoma ya mvua ushawahi kupokea collab ya msanii yeyote wa hapa Nzega?
Kolabo zimekuja nyingi sana. Kuna mtu anaitwa Yusuf Baba. Yusuf watu wengi wanamjua, alisema dogo tufanye hivi afu mimi nichane huko mwishoni na nini. Nikamwambia kwamba ngoja nitakapomaliza kushoot tutafanya, lakini kwenye kolabo pia ilikuja kolabo ya msanii mkubwa na anaitwa Nay wa Mitego, watu wanamfahamu, Emmanuel huyo maarufu kama Nay wa Mitego. Alinicheki. Sasa sijui kama ni Nay wa Mitego kweli alikuwa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata kuongea vizuri. Tulizungumza na hiyo voice kama unapita pita Facebook wapi huko niliweka, watu wakaisikiliza sana. Wakasema da mwanangu umeondoka umeondoka hivyo, lakini mpaka sasa hivi brother hajanicheki. Sijajua, labda tunasubiria hizo collab kama zitakuja.
Eh bana, safi sana. Ngoma imekuwa kali, lakini pia ngoma yako kuwa kali, kuna mtu nataka nimgusie kwenye ngoma yako kuwa kali kwa sababu ni mwanao sana. Namzungumzia Levin. Levin ni nani? Unamzungumziaje huyo mtu?
Levin, kwanza Levin ni mwanangu sana. Alafu Levin ni mtu ambaye tunaheshimiana, tumeshafanya mazoezi pamoja. Walikuwa wanakuja maskani kwangu pale, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa G-Boy. Sasa hivi sijajua shida changamoto ni nini, hafanyi ngoma sasa hivi. Ametulia, walikuwa wanakuja maskani na kuna ngoma tuliandaga watu watatu. Max akiwemo kwenye ile track, akiwepo Levin, akiwepo G-Boy. Lakini ngoma ilikuwa ya G-Boy. Alitutafuta sisi na nini, tukawa tuna vibe kufanya mazoezi pale maskani kwangu, lakini tulikuja tukaiacha ile ngoma, sijajua changamoto gani ilitokea. Kila mtu akawa mambo mengi. Amekuja ndugu yangu katoa kuna ngoma yake inaitwa Nimeshindwa Kumove On. Nikamwambia ngoma ilikuwa ni kali, imefanya vizuri, imekimbiza sana na nini. Hivyo nikamwambia ndugu yangu tukomae tu. Levin yuko vizuri, hana shida sasa.
So Levin unazungumzia kwamba ni mshikaji wako ambao mmetoka nao hustling, mmeandika ngoma moja mkiwa ghetto nini. So kutokea ngoma yake ambayo nimeshindwa kuwa trended, nitegemea Max wewe ungefanya collab kitu kikawa poa. Hii ngoma yako ya mvua imekuwa trended sana, nitegemea yeye mwenyewe mngefanya kitu kizuri ingekuwa poa. Mbona kama kuna vitu hapo viko sawa eh? Kama vile mna mabifu fulani hivi eh? Hakuna mabifu fulani hivi hapo.
Hicho kitu unachokisema ndugu mwandishi ni kweli. Kuna watu pia, kuna mtu aisha kuniambia kwamba mbona kama nyinyi na wewe Max na Levin au hatuonagi kama kuna ukaribu na mpaka Levin naye kama ataiona interview atasema, nishe kumwambia. Wanahisi watu mimi na wewe tuna ugomvi, yani kama kuna kaugomvi, si unajua kuna zile gomvi za mashabiki, umeona? Mimi nikamwambia mimi na Levin tuko fresh. Kwa nini msifanye ngoma si na nini? Kwa nini mnafanya ngoma zinaenda afu mnakuwa mmekaa tu, kwa nini msifanye ngoma pamoja? Nikamwambia hiyo kitu itakuja inshallah, sababu siku bado zipo na idea zipo. Tukuja kushangaa tumefanya ngoma, lakini hatuna tatizo, mimi na ndugu yangu tuko peace.
Peace. Okay. E bana eh. So Max Boy amekuwa na ngoma kali ambayo imeitwa Mvua. Hakikisha unaisupport kwa namna moja ama nyingine kwa kuifuatilia kwenye platform zake YouTube, Facebook, TikTok kwa jina la Max Boy 75.
75.
Hakikisha unamfuatilia mwamba kwa kumfollow, kwa kusubscribe, kwa kumpa support, maana kwamba Sinco TV inaenda na kupa dondoo. Noma.